Tunaamini kabisa bando utakuwa umeliongeza na mchapo tunakwenda kukupa. Chuo kinatakiwa kuwa na vitu gani ili kumfanya mwanafunzi aweze kufaulu. Tena sio kufaulu tu, apate ufaulu mzuri.
Faulu mzuri.
Na kama ambavyo tulitangulia kusema, tupo na Michael Nyika, huyu ni mkufunzi anatokea pale Kilimanjaro Institute.
Of Technology and Management.
Yes. Tuko naye hapa, atakwenda kutusaidia kukuambia wewe ambaye unajiandaa ama unatafuta chuo ni vitu gani ambavyo ukiwa unatafuta uviangalie. Ukiona basi jua wewe katika hicho chuo ambacho utakwenda kusoma swala la kufaulu sio kitu cha kuuliza. Karibu sana Bwana Michael.
Asante sana.
Habari za Kilimanjaro?
Nzuri sana.
Mambo yanasemaje?
Mambo ni mazuri.
Aisemi naona mambo ni mazuri kama vile ambavyo sauti yako inatoka katika hali ya uzuri.
Ni mazuri sana. Ndo mambo mazuri sana kwa kweli.
Sawa sawa. Sasa kama ambavyo tumesema kwamba ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kuwepo chuoni ili mwanafunzi apate ufaulu mzuri.
Ndio. Ndio. Sasa ninaposema facilities manake ni vitu, nyenzo za kumwezesha mtu afike anapotaka kufika.
Yani nyenzo. Naam.
Na ninaposema kwamba learning material manake sasa ndio vitu sasa hivi ambavyo mtu anatakiwa vitumie kwa ajili ya kwenye kupata mafunzo yake.
Kwenye kujifunza. Naam.
Ndio. Sasa katika kupata mafunzo manake tunaweza tukahusisha kwamba mtu au mwanafunzi ili afaulu chuoni, cha kwanza anahitaji hayo material ambayo anatakiwa asome ili aweze kufikia.
Naam.
Na kila mwanafunzi anapotaka kusoma lazima awe na lengo lake, kwamba huyu anataka asome kitu fulani, huyu anataka asome kitu fulani. Kwa mfano mtu anataka asome masuala ya uhasibu, anataka asome masuala ya ugavi, masuala ya biashara, masuala ya kompyuta. Sasa vitu gani ambavyo vinatakiwa? Kwa hiyo ukishachagua cha kwanza, ujue unataka usome kitu gani. Baada ya hapo sasa tunaenda kwenye nini? Kwenye hizo nyenzo sasa ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukafika na ukapata kile kitu ambacho unakisomea. Nadhani cha kwanza, wazo la kwanza ni hilo.
Sawa sawa.
Lazima ujue unataka usomee kitu gani.
Ndio.
Lakini hata kama hujajua, kupitia elimu mbalimbali na semina mbalimbali au matangazo mbalimbali, unaweza ukajua kwamba mimi katika matangazo haya au katika elimu inayotolewa katika kipindi cha Mamamia, mimi naweza nikasomea kitu fulani. Kwa
Wow,
Sawa sawa.
hiyo tunaweza kuchambua kozi mbalimbali ambazo mtu unaweza ukafika mahali ukasema, ile iliyoelezwa pale, mimi kwa hivi nilivyo naweza kufaulu na naweza nikasomea na nikaendeleza katika maisha yangu.
nimependa hiyo.
Kwa hiyo hicho ndicho kitu cha kwanza.
Sasa kabla hujakwenda kwenye kitu cha pili, tukibaki hapo kwenye swala la kujua unataka kusomea nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nimemaliza lakini sijui, na tunakutana vijana wengi amemaliza na yupo kwenye wakati wa kuelekea chuoni, ila bado hajui anataka kusomea nini.
Ndio.
Mfano anapokutana na mtu kama wewe, mkufunzi Mr.
Ndio, ndio.
Michael Nyika, unamshauri nini kwa kuzingatia vitu gani?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mtu wa jinsia mimi nikikutana naye, cha kwanza lazima nijue background yake, yani huko alikotoka.
Naam.
Yani kwa mfano tukizungumzia ngazi ya cheti, yani maana mtu anayesomea ngazi ya cheti, yani anaanza ngazi ya chini ya cheti, lazima ametokea form 4, kidato cha 4.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima nitazingatia alikotoka kidato cha 4, ufaulu wake, masomo yapi alikuwa anayapenda. Kwa hiyo nikishajua yale masomo aliyokuwa anayapenda, hata yeye anaweza kaniambia katika kusoma kwangu sekondari mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa kusoma kitu fulani.
Wow.
Sasa katika kile kitu ambacho alikuwa na ndoto yake, basi mimi kile ndio na uwezo kumfafanulia sasa, ili aweze kufanyaje kuelewa hicho kitu kina hatua ngapi ili afikie kukisomea. Kwa hiyo hicho ndicho kitu cha kwanza, lazima nijue ufaulu wake, halafu baada ya hapo nijue hata ile nini, ile spirit yake, yani mahitaji yake, kwamba yeye anapenda kitu gani. Nikishajua hicho, manake huyo mtu ni rahisi kumdirect na kumshauri.
Rahisi kumshauri.
Ndio, ndio.
Haya, twende sasa kwenye kitu cha pili ambacho kinatakiwa kuwepo chuoni ili mwanafunzi apate ufaulu mzuri.
Yes. Sasa baada ya kujua kwamba unataka kusomea kitu gani, cha pili manake kwamba nataka ujue chuo, vyuo vipo vingi. Na vyuo natakiwa, kila chuo kina sifa. Kwa hiyo katika vile vitu ambavyo natakiwa ujue vyuo vina vitu gani, cha kwanza lazima upate ile access ya kile chuo, kwamba kile chuo kina hicho kitu ambacho nataka kusomee. Kwa mfano tukizungumzia masuala ya mtu anasomea labda mambo ya biashara au mambo ya kompyuta, maanake tunategemea mtu anayesoma mambo ya kompyuta ni mtu anayesomea teknolojia.
Ndio. Sawa sawa.
Huyo mtu kama anasomea teknolojia anahitaji materials zinazoendana na nini? Na teknolojia.
Na teknolojia.
Ndio, kwa sababu tunajua kwamba mtu anaposoma kawaida anatumia labda daftari anaandika.
Sasa anapoenda hatua ya pili kusoma teknolojia, anahitaji zile material ambazo zitamsaidia yeye afanyaje aweze kupata ile teknolojia anayoisomea. Kwa mfano tukizungumza hapo, manake lazima achunguze kile chuo kina maabara za kompyuta
Yeah.
Sawa sawa.
ambazo zinaweza zikamfikisha akasoma ile teknolojia anayoweza.
Mm.
Je, hicho chuo kimesajiliwa na mamlaka husika, kwa mfano NACTVET?
Mm.
Lazima mjue. Sasa hizi kuna vyuo vingi vipo, lakini vipo kimagumashi, naweza nikatumia neno hilo.
Ndio vyuo hewa.
Mm.
Unaanza hapo, unatoa ada yako miezi miwili, unaishia tu mtaani.
Oh, mbaya sana.
Ndio, lazima ufuatilie kwamba hichi chuo kimesajiliwa na mamlaka husika.
Mhm.
Ndio. Baada ya hapo unajua la sasa, je, utoaji wao wa elimu upoje? Wana walimu wa kiwango gani pale? Kwa mfano labda kwenye kozi yako hiyo ya kompyuta kuna walimu wenye uwezo huo?
Mm.
Basi utafuatilia. Ukishafuatilia maanake kwamba utajua kabisa kwamba hichi chuo kitanifikisha pale ninapotaka kwenda.
Mhm.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo manake hicho ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia, manake kwamba unapozingatia kwa masuala ya nini, materials zinazokusaidia wewe ufike pale ambapo unatakiwa ufike.
Unataka kwenda.
Yes.
Sawa sawa. Msikilizaji huyo ni mkufunzi Michael Nyika kutoka Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Tupo naye hapa kama ambavyo ameanza tena, anafafanua vizuri kabisa ili upate kuelewa. Tunarudi hapa.
Kama nilivyozungumza vitu vya awali ni hivyo, ujue kwanza hicho chuo na vitu kama hivyo. Lakini nikija zaidi nilikuwa nazungumzia hizo material kama facilities.
Mm.
Lakini nikizungumzia kwa upande wa wataalam sasa wanaotoa hayo mafunzo, kwa sababu chuo tunaenda kupata mafunzo.
Mm.
Ndio. Yaani manake kama ni elimu ulishaipata huko sekondari, sasa unataka ukapate mafunzo.
Wow.
Sawa sawa.
Sasa hayo mafunzo ndio ambayo yatakupelekea wewe katika maisha yako. Kwa sababu shuleni kwa mfano sekondari unasoma masomo mengi sana, lakini huwezi kujua utaishi na masomo gani.
Mm.
Yeah.
Ni kweli.
Kwa hiyo maana unapofika chuo, kile kitu ambacho unakichagua ndio cha maisha yako, ambacho ndio kitakufanya wewe sasa uingie kuishi na kupractice ili uweze kuwa na hizo knowledge na huo utaalamu.
Kabisa.
Kwa hiyo tukizungumzia hapo lazima tuwe tuna wataalamu wa kutosha.
Yeah.
Vyuo vina wataalamu wa kutosha. Sasa hilo nitalipeleka sana kwa wamiliki.
Mhm.
Wamiliki wa vyuo wanatakiwa wakidhi yale mahitaji kulingana na ule usajili wao kutoka kwenye mamlaka kubwa hizi za serikali kama NACTVET.
Sawa sawa.
Yes, nilikuwa namsikiliza, ilikuwa jana kwenye taarifa ya habari nadhani. Waziri wa elimu Profesa Mkenda alikuwa kwenye chuo moja pale Mbeya cha MUST.
Mm. Mhm.
Akawa anaeleza, anakagua miradi, lakini mwisho wa siku akakielezea kwamba chuo hichi ni cha teknolojia, kinapaswa kijikite kwenye teknolojia, kutoa wabunifu,
Sawa sawa.
Sawa sawa.
manake kisiingize vitu vingine. Kwa hiyo manake kwa upande wa miliki wanatakiwa wazingatie hicho kitu, manake serikali inapotoa usajili inakuwa
Sawa sawa. Mm.
Kuamini, wanajua unaweza.
kuamini, yani inakuwa inahitaji mambo mengi kwamba ile product tunayoitoa pale, yani wale wanafunzi wanapotoka pale wakasaidia jamii, wakatumike huko kwenye serikali.
Wakatumike.
Kwa hiyo manake hilo ni jambo la msingi kwamba wamiliki wanavyokuwa wanaendesha vyuo wanapaswa kuwa na wataalamu wanaotakiwa kwenye hizo category au kwenye hizo maeneo ambao wanafundisha, wanatoa hizo elimu, hayo mafunzo.
Mm.
Kama ni watu wa, kwa mfano watu wa uhasibu, maanake wewe na watu wataalamu wa uhasibu waliobobea ambao akiletwa mwanafunzi anataka kusoma uhasibu asione vitu vigumu, asikimbie chuo.
Yeah.
Manake kama ni masuala ya, let's say kwa masuala ya computer au information technology IT, manake hakikisha na wataalamu ambao wa kutosha ambao wanaweza kutoa hiyo nini elimu kwa mwanafunzi akapata mafunzo vizuri. Lakini ukiachana na walimu, sawa unao, lakini mazingira yako yapoje? Ndio hapo tulizungumzia masuala ya nini, kwa mfano ukizungumzia kwa mfano mambo yatakayomsaidia mtu aleni vizuri au ajifunze vizuri, moja ya vitendea kazi ni madarasa.
Yeah.
Madarasa na vitu labda vya kukalia hivyo, labda hizo maabara, hizo library zimesheheni ile taaluma unayoitoa pale, au hizo libraries na vitabu tu vya udaku na nini, sio kozi ya mwanafunzi anayohitaji.
Mhm.
Library na udaku tena.
Inawezekana library ya kusoma magazeti.
Ni kweli hilo nalo neno.
Ndio.
Tunataka huyu mwanafunzi ambaye anasoma uhasibu apate vitu vya kihasibu.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa.
Akishapata hivyo manake kwamba hata yeye ataenjoy kile kitu anachofanyaje, anachokisomea.
Anachokisoma.
Ongea point.
Lakini bila kufanya hivyo itakuwa ni workless. Atatoka yule mwanafunzi atashindwa kwenda kusaidia jamii. Ataanza sasa kufanya vitu vingine baada ya kufanya taaluma yake.
Mm.
Kwa Hiyo hilo jambo kwa wamiliki ni la msingi, kwamba kutengeneza mazingira na kuhakikisha vitendea kazi kama wataalamu pamoja na facilities zile zinazotakiwa kama madarasa, hizo library, kama ni maabara, kama ni masuala ya sayansi, kwa mfano masuala ya vyuo vya afya vinapaswa vikidhi kwamba huyu mtu tunamwandaa kwenda kufanyaje, kwenda ku contact moja kwa moja na mwili wa binadamu.
Sawa sawa. Ni kweli.
Anatakiwa atoke akiwa vizuri, apate kile kitu ambacho kitampelekea akafanye, sio kulipua lipua
So unalipua lipua tu.
Mtu anataka operation ya guu anafanya ya kichwa.
au tu anasoma au yeye practical zake anafanya tu darasa, yani kwa kuambiwa. Yani kwa kuambiwa, inatakiwa vitendo afanye.
Hakuna kwa vitendo. Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo mimi nilikuwa natoa kama rai kwa wamiliki wa vyuo wazingatie ule usajili ambao wameaminiwa na serikali, wakapewa usajili, wafanye vile vile,
Naam. Sawa sawa.
Ya, wasichepuke.
wasichepuke.
Kabisa.
Wasichepuke.
Hilo la kuchepuka nimelipenda, nimelipenda. Yaani hapa napata picha kama ambavyo tumemtambulisha, jamani, huyu ni mkufunzi. Sidhani kama wanafunzi wao wanapata tabu kukuelewa. Yaani kama kuna mwanafunzi anapata tabu kukuelewa, aisee, huyo kichwa chake da, aisee, anatia huruma sana.